Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47 anasema wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Hili ni andiko ambalo lina comment maongezeko, si ndio? Ile ombi ambalo tuliomba pale, kukua, kukua, kudumu, kuzidi. Bwana akalizidisha kanisa kila siku. Kumbe maongezeko au makuzi ni kila siku. Pokea neema ya kuongezeka na kukua kila siku. Wewe piga makofi, unaniambia. Sio kwa mwezi, kila siku lazima uhakikishe unafanya kitu fulani ambacho kinakupa hatua, hata kama ni kidogo. Soma neno la Mungu, omba. Bwana akazidisha kila siku. Sio kwamba walikuwa tu wamelala alafu Bwana anafanyaje? Anawazidisha. Hapana. Ina maana kuna mambo walikuwa wanayafanya kila siku katika kuongezeka, na Mungu akafanyaje? Akawazidisha. Kila siku waliongezeka katika sifa, kila siku waliongezeka katika kupendeza Mungu na kupendeza watu. Haleluya. Matokeo yake Bwana akawazidisha wao. Wao walipozidi ndio kanisa likawa limefanyaje? Limezidi. Uliposikia Bwana akalizidisha kanisa, maana yake aliwazidisha wao. Kwa nini? Kulikuwa na mambo wanafanya kila siku, kuna nidhamu walikuwa wanafanya kila siku. Pokea neema ya kufanya nidhamu za kiroho kila siku katika kuongezeka na sio katika kupungua. Na hii ni kitu cha kuomba 2026, ufanye kwa kuongezeka, sio kwa kupungua. Mpe Yesu makofi. Ufanye nidhamu ya kiroho kwa kuongezeka. Nifanye mambo ya kiroho kwa kuongezeka, sio katika kupungua. Pokea neema katika jina la Yesu. Watu wengi wanafanya katika kupungua. Tunaomba. Kwa ukiomba unafanyaje? Unapokea unachokiomba. Usio unatamani alafu uombi. Hamna kitu kwa sababu hamuombi. Vyote ambavyo hatuna maana yake ni kwa sababu hatujaviomba. Roho Mtakatifu, hiyo nayo ni nzito. Kumbe vyote ambavyo sina ni kwa sababu sijaviomba, au naombaga vibaya. Bwana atupe namna sahihi ya kuomba ili tuzalishe vitu vinavyo matunda yanayo.